Cha wazazi wenye watoto wenye changamoto ya vichwa vikubwa na mgongo wazi kimezindua nyumba ya matumaini katika eneo la Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, ambayo itakuwa ikitoa huduma bure na malazi na chakula kwa wazazi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi wanaotoka katika mikoa mbalimbali nchini kwa ajili ya kuja kupata matibabu jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa nyumba hiyo ya matumaini, afisa tarafa wilaya Kibamba ambaye alimwakilisha mkuu wa wilaya ya Ubungo Beatrice Mbawala amesema uzinduzi wa nyumba hiyo utatoa matumaini kwa wazazi wanaotoka mikoani ambao wengi wao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya malazi pindi wanapofuatilia matibabu ya watoto wao jijini Dar es Salaam.
Wameanzisha nyumba hapa Matumaini. Nyumba hii wameanzisha kwa ajili ya kuwasaidia wale wazazi ambao wanatoka mikoa yote Tanzania, wanakuja kwenye hospitali zetu kubwa kutibiwa, kwa mfano Muhimbili, lakini wanaruhusiwa na kuambiwa labda warudi baada ya muda mfupi. Wazazi wao wanakuwa hawana ndugu, hawana mahali pa kukaa, lakini Mwenyezi Mungu amejalia wenzetu hawa wameanzisha nyumba hii. Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao watatoka mikoani hawana ndugu, wanafikia hapa, watakula, watalala, watahudhuria kliniki wakiendelea kupata matibabu mpaka watoto wao watakapopata nafuu.
Nyumba hii ya Matumaini imekuwa ikisaidia hawa wazazi kwa kipindi cha miaka kwa miezi 6 hivi sasa, na tayari tumeshahudumia wazazi zaidi ya 100 wanaokuja hapa kuwahudumia. Wazazi wengi tunaokutana nao hapa wanaokuja ni wale ambao wengi wametelekezwa na familia, wengine wamekimbiwa na waume, na sababu kubwa waume wengi wanakwepa majukumu ya matunzo kwa watoto wenye ulemavu, na majukumu hayo huwa wanawachia tu wanawake. Asilimia zaidi ya 78 ya wazazi wanawake waliofika kwenye kituo chetu wote wamekutana na tatizo hilo, hawana waume, waume wawe wakimbia.
Mmoja wa wazazi ambaye mtoto wake ana changamoto ya kichwa kikubwa amesema kituo hicho kitakuwa faraja kwa wazazi wanaotoka katika mikoa mbalimbali kwa kuwa baadhi yao wamekuwa wakiishi kwa shida wakati wanafuatilia matibabu.
Sisi wakina mama tunapata mtoto mwenye ulemavu tunatelekezwa wengi sana, tunapata changamoto hizi. Na ukiangalia watoto wetu ukuaji wao ni wa polepole mno. Kwa mfano mtoto wangu mimi ametembea na miaka 7. Je, katika ile miaka 7 nambeba mtoto, changamoto nyingi nilizozipata katika kutafuta mahitaji ya maisha zilinikuta ni nyingi tu.
Wazazi hawa namna tunavyowapata, huwa tunapigiwa simu na maafisa ustawi wa jamii kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia tunapata kupitia hospitali ya Moi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman.